Kimsingi nilikuwa natazama mechi ya jana. Stephan Aziz Ki mbali na kufunga hat-trick na kupiga mashuti 8 langoni, alipiga pasi 300, kuna point kidogo ja 332 peke yake. Stephan Aziz Ki kwa anaangalia mechi. Huyo ni Aziz Ki. Sasa kuna mchezaji mmoja ambaye benchi la ufundi mwalimu alielekeza, la wapinzani alielekeza kwa maneno sana, jamani, kuna mtu anatudhuru. Watu wakawa hawaelewi, ikabidi atumie vitendo. Akaita kijana mmoja na kijana mwingine, akawaambia kabeni ile bleach, mwenye nywele nywele kabeni, anatudhuru.
Yule mwenye
Yule saa mwenye bleach profesa, tumwambie kocha haitwi mwenye bleach, haitwa Profesa Pacome Zouzoua. Zouzoua.
Ehe.
Hesabu yake
Kimahesabu yukoje huyo?
level Yanga tuliofikia sasa hivi tunakwenda kwa science. Yes, Pacome Zouzoua alikuwa na touch 7395 mara alivyogusa mpira 7395. Profesa mpira Pacome Zouzoua. Sasa kuna mtu anaitwa Mudathiri Yahya.
Mudathir Yahya Abbas.
Jana alikuwa na kazi moja tu ya msingi, kuhakikisha anakata umeme na kuleta umeme mjini.
Kata umeme huko anauleta mjini. Okay.
Yes.
Kimahesabu.
Sasa hizi ndio mara ambazo Mudathiri Yahya basi aligusa mpira 6641.
641.
Kumbe unaona eh? Leo nimekaa, unajua watu wanashinda Yanga sasa hivi tuna system hii ya kuangalia performance za wachezaji. Kwa hiyo nimeamka kama kocha naomba niangalie mwenyewe leo. Tumetisha sana ndugu yangu.
Umetisha sana. Umeme umekatwa, umeletwa mjini.
Tumetisha mno.
Profesa naye kashajitambulisha sasa hivi.
Profesa vitu vyake waliokuwa hawamjui, sio mchezaji mwenye bleach. Anaitwa Profesa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ukiwa unawaambia wachezaji wako kukaba, waambie nendeni mkamkabe profesa, sio kakabeni bleach. Hapana, ukiwaambia kakabeni bleach, wanaweza kwenda kutafuta mtu yoyote mwenye bleach wakaenda kupambana naye. Bleach zipo nyingi mjini she. Kwa hiyo waambie kakabeni profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Lete maneno ndugu yangu.
Aziz Ki mechi dhidi ya Azam msimu uliopita, Azizi aliwafunga magoli mawili. Kaja akawafunga tena goli moja kwenye ngao ya jamii kule Tanga.
Lile sio goli. Tanga aliwavuna.
Aliwavuna. Okay.
Tanga aliwavuna.
Akaja akawavuna. Na leo tena jana amefanya hat-trick. Magoli 6. Itoshe kusema kwamba Azizi ndo kiboko yao.
Azizi ni kiboko ya watu wote kwa sababu ukizichukua hizi timu kubwa mbili zinazoshindana na Yanga, kwa enzi zinazoshindana kufanana na Yanga, hizi timu mbili zinazoshindana kufanana na Yanga, jumla amezikanda bao 9 alipokutana nazo.
Okay.
9. Alipiga moja akiwa na jezi ya Yanga, ndugu zetu hawa. Akapiga 2 home and away alipokuwa ASEC, 3 hizo.
Tatu hizo.
Jumlisha na huyu mwingine wa Mbande 6 na inakuwa ngapi? 9. Kwa hiyo Aziz Ki sio mchezaji wa mechi ndogo, ni big game player.
Big game player.
Hizi timu mbili zinazotaka kujifananisha na Yanga hizi ameshazikanda 9 peke yake.
Sasa tuzungumzie, kuna goli la free kick. Azizi aliliweka lile. Wakipa akajua atalidaka.
Unajua yule kipa wa Azam Football Club yule ni goalkeeper mzuri sana.
Sheikh Idrisa.
Sheikh Idrisa ni goalkeeper mzuri sana. First half Azizi alipiga mkwaju mmoja, Sheikh Idrisa akaenda kuucheza ule paka Azizi akampiga makofi. Sasa Sheikh Idrisa akajua washamalizana. Yaani Azizi baada ya kumpigia makofi, Sheikh Idrisa akaona Azizi tumeshamalizana. Kwa hiyo wakati Azizi anapata ile free kick, Sheikh Idrisa akaona kama kile kifaa cha mipira kile ambacho unawekewa kinakulenga. Sasa kumbe Azizi power anayotumia mpira unavyokuja ni zaidi ya kile kimashine. Yaani mshuti la Azizi lina nguvu kuliko kifaa kinachotumia umeme kusafiri. Sheikh Idrisa fumba na kufumbua. Ushaangalia movie ya Shaolin Soccer wewe?
Nimeona kama jitu kama yani leo ni kitu gani, kama mkuki sio mkuki, kinakuja moto kuja kutamaki pup, kabidi aachie.
Simba moto
Ah we, mpira huo ana do ndani. Wananchi wakainuka.
taratibu kuingia ndani.
Ah! Ya tumeenjoy sana Lwata.
Jana tumeenjoy sana.
Unajua katika vitu ambavyo Azizi ametengeneza historia yake kubwa kwa mashabiki wa Young Africans ni kutupa raha kwenye michezo mikubwa. Na jana amefanya kitu kimoja kizuri sana, kizuri sana. Jana Stephan Aziz Ki amesababisha msemaji wa Young Africans nimepata busu la mzungu. Kulia na kushoto. Busu la mzungu Stefan Azizi, we una baya ndugu zangu. Huna baya kabisa, kwa sababu imagine mzungu yule ametoka Germany. Amekuja amenihug, akanikiss kulia na kushoto. Akanambia mapenzi yangu kwa Yanga nakupa wewe. Kaambia asante, tena nimeyapokea. Nimeyapokea mzungu.
Kiufupi Azizi
Na katika makosa ambayo nimeyafanya jana, very technical,
kosa la kiufundi
si kutafuta mwendelezo
wa tukio.
tukio, yani tukio bidi liwe na episode. Sasa pale namba ya simu sikuchukua, nikamnunulia jezi yule mtu, sikuchukua chochote. Kwa hiyo sasa nashindwa kumpa zawadi za Yanga. Kwa hiyo muungwana yote ambaye anamfahamu yule mzungu aliyemkisi msemaji anipe taarifa zake. Iko jezi yake tumeiandaa huko apewe.
Sawa, lakini tuna mchezo Ijumaa pale dhidi ya Singida Fountain Gate.
Ndugu yangu,
Watakuja pale, mzungu skuta anaweza akaja.
ndio nasema hapa mzungu inabidi apewe taarifa, namtaka aje Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Kuna zawadi yake tumemwandalia. Hapa magusa mechi dhidi ya Singida Fountain Gate Alwata. Kwanza kabisa tutoe pongezi za dhati kwa wachezaji wetu kwa kupambana siku ya jana. Jana wachezaji wa Young Africans wamepambana kuipambania heshima ya logo yetu. Wamepambana kuonyesha kwamba hii Young Africans ni timu kubwa. Tutoe pongezi za dhati sana kwa wachezaji wetu. Namba mbili, tutoe pongezi kwa benchi la ufundi. Maandalizi ambayo wameyafanya kwa timu yetu, mpango mzuri wa mbinu, tumeweza kushinda moja ya mechi ngumu sana. Namba tatu, kwa kipekee kabisa tuwape pongezi zetu mashabiki, wanachama wa Young Africans, wapenzi ambao walikuja Benjamin Mkapa kuhakikisha wanakuja kuisupport timu yao. Lakini kama haukuja, pengine uko mbali na Dar es Salaam, dua yako ilikuwa na maana kubwa, timu ikaweza kufanya vizuri. Kundi la nne Alwata, ambao ni kundi muhimu na huwa tunalisahau, kuna watu wanaitwa task force wa Yanga. Wale watu wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Young Africans inakuwa salama. Sio kama unanielewa? Wako watu task force wanafanya kazi usiku na mchana Dar es Salaam mkoani kuhakikisha timu yetu inakuwa salama.
Nawajua, nawaelewa. Hawalali hawa watu.
Kwa mchezo wa jana tuwape maua yao. Tuwape maua yao na tuwaambie kazi iendelee. Wallahi wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha timu yetu inakuwa salama. Hatujawahi kuwazungumza, lakini leo nawazungumza. Task force wa Young Africans wote, chukueni maua yenu. Huu msimu ukiutazama vizuri Alwatan, huu msimu ni sisi Yanga, mashabiki, wanachama, wachezaji wetu, kocha na viongozi. Ndio tutapambana sisi tuchukue ubingwa. Tusitegemee tutapata huruma ya mtu yoyote yule. Kila kitu kinaonekana. Tusitegemee kwamba kuna huruma ya mtu yoyote. Ni sisi Yanga wenyewe kupambana kwa udi na uvumba tutafuta alama tatu. Jana tulipambana sisi kama Yanga. Tumuombe Mwenyezi Mungu asubuhi, tumeingia kwenye pitch, mashabiki wamekuja kushangilia, player wamejituma. Hiyo ndio tunataka tuijenge. Kwa mechi ya Singida Fountain Gate sio mechi rehefu, sio mechi nyepesi. Mashabiki wa Young Africans kiukweli, jana walikuja watu pale, kama uliona kuna mtu mmoja anatembea naye, yule ni anayesimamia project ya mpira wa Afrika akiwa FIFA, ndio mkuu wa project zote za Afrika. Mchezaji wa zamani yule wa Man City yule, tembea naye jana, aliniambia naona vibe kubwa la mashabiki yule mtu wa FIFA, unaelewa, ambaye anasimamia project zote za Afrika anazisimamia yeye. Aliniambia, alikuwa amekaa VIP, kaniambia naona mashabiki wa Young Africans wako na vibe sana, naomba nipeleke chini nikapige nao picha pale. Sasa huu ndio ujumbe nataka tuutume duniani. Mashabiki wa Yanga wanaposema ni mashabiki bora kama hivi. Kwa mechi ya Singida inshallah siku ya Ijumaa tuje mara mbili yake. Yaani Yanga sisi tufike siku tutengeneze rekodi ya kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi ya ligi. Yaani itokee siku tuwaonyeshe watu kwamba Tunaweza kuujaza uwanja kwenye mechi, na inawezekana Alwatan.
Kwenye mechi ya ligi.
Kwenye mechi ya ligi sisi tujaze, na hiyo mechi isiwe dabi.
Sawa. Ali, ni kazi hapa hapa kwa mashabiki, alafu nitakupa uambie jambo moja. Jana kipindi nazungumza na mwalimu Miguel Gamondi alisema ni rahisi sana kwa timu yangu kushinda tukiwa tunasikia sauti za wananchi wakiimba kuhusu timu yao. Akazungumza pia Dickson Job kwenye interview baada ya mechi akasema, Alwatan, katika wakati ambao tulisikia tuna watu wetu sisi, tulisikia kwamba hatuko peke yetu uwanjani, ni pale tumefungwa goli la penalti na Prince Dube, watu wakapiga makofi. Walitupa imani na sisi ile imani tulikuwa tunahitaji kuilipa.
Yaani unajua haya mambo yameshazungumzwa sana sana Alwatan, sana. Watu tofauti tofauti wamezungumza, makocha wamezungumza, viongozi wamezungumza, wachezaji wamezungumza. Lakini kwenye utekelezaji ndio bado tunasuasua. Na hii iwe assignment kwetu sisi wana Yanga. Jana kama umefuatilia, kuna muda Yanga tulipoa hivi. Yaani tunaangalia mpira hivi kama tupo kwenye kibanda umiza hivi. Umeelewa? Haitakiwi kuwa hivyo. Mimi naomba mechi ya Singida Fountain Gate siku ya Ijumaa inshallah tujae kwa wingi. Alafu tuwape morali toka dakika ya kwanza tushangilie. Nakumbuka mechi moja ya kimataifa tuliingia pale dakika ya kwanza shangwe la maana. Tuonyeshe hiyo hii ligi bitu tupambane. Kama wachezaji wanatuambia tukitoa sauti zetu majukwani inawamotivate wao kutupatia magoli, tuwape hilo deni. Mechi hii ya Ijumaa inshallah tukashangilie kweli kweli, tukawape nguvu na morali wachezaji wetu waweze kupambana, tuweze kupata matokeo mazuri. Na ninaamini inshallah tukijitoa, tukipambana, nafasi ya kufanya vizuri iko wazi kabisa, iko wazi kabisa nafasi ya kufanya vizuri.
Jumatatu wamekuja kwa wingi. Ijumaa ni weekend inaanza pale. Na uzuri wa Ijumaa ni unajua Jumatatu siku unaweza kusema hii ni siku ya kazi, wengine walichelewa kutoka makazini wakaleta sababu kwamba hatukuja uwanjani kwa sababu ni siku ya kazi. Ijumaa watu wanaifurahia. Utasikia it's Friday, Ijumaa imefika wewe. Wape neno wananchi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Singida Fountain Gate ikiwa ni Ijumaa weekend inapoanza.
Ni furahi day, siku ya kufurahi. Wana Yanga, naomba mje kufurahi Benjamin Mkapa. Nawaomba sana. Tiketi zitaanza kuuzwa kesho inshallah. Kesho tiketi zitaanza kuuzwa. Ijumaa mechi ni saa 12:15. Ushatoka kazini, ushamuaga bosi, unaambia tutakutana Jumatatu. Leo ni furahi day na kwenda kufurahi Benjamin Mkapa. Niwaombe wana Yanga tujitokeze kwa wingi. Mimi natamani ili koti tuipate Alwatan. Siku tuujaze ule uwanja kwenye mechi hapa ya ligi tu ya kawaida. Watu waone kwamba Yanga sasa hivi tuna ugwadu kweli kweli na kuchukua ubingwa. Hii itakuwa message kubwa sisi kuituma. Na inshallah niwaambie wana Yanga, mimi heshima yangu mmeshika nyie. Tuwekeni mfano Ijumaa. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tukajae pale. Tuwaambie Singida hii tunafanya warm up kuelekea mechi yetu ya kimataifa. Tunaanza kujaa kwenye mechi hizi. Tuje tuonyesheni mfano Ijumaa. Na inshallah mimi naamini wana Yanga kwa sababu ni furahi day, tutakuja kufurahi. Na kwa sababu Azizi amesema maandalizi ya mechi ya Singida yanafanana na maandalizi aliyofanya mechi na Azam, maana yake inaeleweka hiyo.
Wataalamu washaelewa.
Ushaelewa. Hahitaji wewe umesoma sana kumuelewa Azizi. Ukiwa na akili tu ya kujua hii ni asubuhi, mchana, jioni, utakuwa umeshamuelewa amaanisha nini Stephan.